Report weakness and hinder God's plans in your life. The plan of God, it is for you to be blessed. The plan of God, it is for you to enjoy. The plan of God, it is for you to be happy. But what these spirits do in your life, they hinder you. They hinder your life. They stop you not to receive what you want to receive in life. Bwana Yesu asifiwe. Zinakustop, haupati kile ambacho unafaa kupata kwa maisha yako. Huyo rafiki yako ameenda wapi? Oh. Wanakustop kupata kile ambacho Mungu amepanga kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So watu wengi wanasemanga ya kwamba wamerogwa, lakini hata mchawi hajafanya chochote kwa maisha yako. Maybe the problem is the monitoring spirit. And his monitoring spirit, they can be in your house like a lizard. Unaona lizard? They can be in your house like animals. Unapata tu wanyama, pusi, paka, zinapatikana tu ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. So these are the things that monitor your life. And for you to overcome them, or for you to bring them down in your life, you must be able to pray so much. Unafaa kuomba zaidi, because ili ukuwe na uwezo ya kuzitoa kwa maisha yako, lazima ukuwe mtu ambaye anaomba sana. Lazima ukuwe mtu ambaye umekuwa connected to the altar of God. Ukuwe connected, ukuwe na madhabahu. Hata wachawi wako na madhabahu zao, Waislamu wako na madhabahu zao, Wakristo pia wewe uko na madhabahu yako, Wahindi wako na madhabahu. Sasa wewe mbona ujiite Mkristo na useme ya kwamba uko na madhabahu lakini haujakuwa connected to that altar? Ebu zunguka hapo town, enda kwa duka za Wahindi, utapata Muhindi amechukua kakitu ameweka hapo, mtu amechora hapo. Yaani hata kwa biashara lazima aweke kitu ina represent their altars. Am I communicating to somebody? They must put something that represent their altars. Lakini ukiangalia kwa maisha ya Mkristo utapata hakuna hata Bible kwa hiyo biashara yake. Hakuna hata Bible, hakuna hata wimbo za kuabudu atasikiza kwa hiyo biashara yake. Utapata mama kiongozi wa kanisa akitoka kwa kanisa akienda kwa nyumba, kile anasikia ni nyonga, nyonga, nyonga. Sasa sijui nini wewe una nyonga yenye unasikia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia tu mapenzi boom, mapenzi bam. Sasa hizo unainua madhabahu ingine, unajenga madhabahu ingine, haujengi madhabahu yako ya Ukristo. So wakati utakuwa connected with your altar, and the altar yenye tunasema ni yako iwe ni ya Mungu, because kuna watu wako na madhabahu zao lakini sio za Mungu. Wako na madhabahu za uchawi, wako na madhabahu za majini, wamefuga hata manyoka kwa manyumba. So when I'm talking about your altar, make sure your altar iwe ni ya Mungu. So hiyo madhabahu yako ikiwa ni ya Mungu, ndio utakuwa na uwezo ya kubomoa ama ya kuchomoa any monitoring spirit in your life. Bwana Yesu asifiwe. There are a lot of monitoring spirits. Wewe unaiangalia hapo nadhani ni lizard ya kawaida, lakini iko hapo to monitoring you, to monitor you. Iko hapo kuchukua habari yako, mipango yako, kisha ipeleke mahali pengine. But today I decree and I declare any monitoring spirit in your life that is monitoring your progress, I command them to die in the name of Jesus. Wewe umekaa tu hapo, umepanga, umekaa hapo una chat ama unapiga simu. Kuna wenye wanakaa, fungua hiyo mlango, kwani hutaki watu waingie? Kateke saa hii inaweza pita na mtu, maana nimeingia na sura ingine saa hii hapa. Mimi sio yule wa second service. Bwana asifiwe. Yaani wewe umekaa tu hapo unaongea na mtu kwa simu, mnapanga mipango yenu, lakini all of a sudden mipango inaanguka, haijatendeka. Maana kuna agent somewhere alikuwa anasikia.
One day I was talking to a woman, mama fulani akiwa Mombasa, alikuwa anaitwa Mary. Alikuwa ananiambia, "Pastor, kila siku nikiamka asubuhi napatanga hii inaitwa aje hii ndege hii ya black, ni crow ama ni owl ama ni eh? Owl." Anaipata kila siku imesimama juu ya nyumba, anaipata kila siku inasimama juu ya nyumba kila siku. Sasa anajiuliza, hii ni nini? Hii ni nini? Akanipigia simu nikamwambia, that is monitoring spirit. Na ndio maana ukipanga hii, na ako ni lawyer, alikuwa lawyer, lakini ako na case, amehold case. Wakati ameenda kotini anashindwa, wakati ameenda kotini anashindwa. Wanapanga usiku akiwa kwa nyumba yake, kesho hivi na hivi na hivi na hivi, akienda anashindwa. Akanipigia simu nikamwambia, that is monitoring spirit. Sometimes anakaa kwa nyumba anaona sign fulani kwa kona, unapata maybe hii ni maji, unadhani ni maji, ati nyumba imeharibika ni maji. Those are spirits. Those are spirits. Na ndio maana ukitaka kujua ya kwamba in your house there is a lot of monitoring spirit, sometimes una feel mwoga ukiwa kwa nyumba, una feel mwoga, hata simu yako ama sahani ianguke ama anything ianguke, kama hujui utasikia umeshtuka. It means there are people in that house with you. They are monitoring you. They want to stop you. They want to stop the plan of God in your life. So you must be connected to the altar of God so that you be able to overcome anything that is monitoring your progress. Hello? You must be connected. Usiwe Mkristo mvuguvugu. What is vuguvugu? Eh? Mkristo vuguvugu, mahali unayumbayumba, hauko strong, haujasimama strong kwa wokovu wako. You cannot remove those spirits in your life. Hauwezi ukazichomoa kwa maisha yako. They observe yourself, your life. They observe you to report weakness and hinder God's plan in your life. Wanajuanga tu, wanatafuta. Unajua ukitaka kumaliza mtu, tafuta weak point. Weak, tafuta. Hata utang'ang'ana kugongana naye ugonge ngumi huku ugonge huku, hapana. Weak point is enough. Sasa hizo ndio kenye wanafanya, wanatafuta weak point. Wanatafuta weak point. Ndio wanapeleka, wanasema enda na utafanya tu hapa. Unaona ule mtoto wake anapenda sana. Kisha huyo mtoto wako anatuma magonjwa kwa huyo mtoto wako. Unaona huyo mke wake anapenda sana, huyo bwana yake anapenda sana. Wanaachilia distraction. Kisha unaanza kuhangaika because of the monitoring spirit. Wewe unadhani kana kwamba Mungu alikuacha, lakini ni wewe ulipatiana access kwa hao ma agents wa monitor maisha yako, kisha wakuangamize, kisha wakupige vita. But I pray for you, as long as you stand firm in the Lord, you will never be monitored in Jesus' name. As long as you stand firm in the name of God, you will never be monitored in the name of Jesus. The Bible says in the book of Ephesians, chapter 6, verse 12. Ephesians 6:12. Some sickness inakuja kwa sababu of the monitoring spirits. Ephesians 6:12. The Bible says, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Those are the people that you are wrestling with. You are not even fighting your mother. You are not even fighting your people. But the people that you are fighting, they are principalities in high places. They wamekaa kwa maofisi makubwa kubwa katika ulimwengu wa kiroho. Wanatuma ma-agents. Kisha hao ma-agents wanaleta habari. Sasa wewe ukipiga huyo agent ambaye ametumwa, wewe unadhani umeshinda, lakini kuna bado mkuu mahali amekaa tena, bado watatumana tu. So you must stand strong. You must have your altar.
Bwana asifiwe. You must have what we call altar of God in you. Ndio huyo principality, wakati utamaliza mkubwa, utakuwa umemaliza mpaka na wafanyikazi. Sasa wewe umefocus kwa wafanyikazi, lakini mkubwa bado anazidi kutumana, bado anazidi kutumana. So your battles are not against flesh and blood, but against principality. 1 Peter 5:8. 1 Peter 5:8. 1 Peter 5:8. Nifuate kwa haraka because nataka nimalize kwa haraka. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil. Be what? Be sober and be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Anazunguka kila mahali, kwa nyumba yako ako, kwa kazi yako ako, kwa ndoa yako ako, kila mahali anazunguka akitafuta uli atanasa. Sema sitanaswa. Sema sitanaswa kwa jina la Yesu Kristo. Sema sitanaswa. Yes, anazunguka kila mahali, anatuma ma-agents ili wakunase, ili wakumalize. But I pray for you, child of God. May the blood of Jesus protect you. May the blood of Jesus protect you.
Amina.
I sprinkle the blood of Jesus in your house. I sprinkle the blood of Jesus in your family.
Amina.
I sprinkle the blood of Jesus in your life.
Yes.
In the mighty name of Jesus, you will never be monitored.
Yes.
You will never be monitored.
Yes.
In the mighty name of Jesus. Hata kama watatuma monitoring spirit, watapata wewe umeshinda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Watapata wewe uliwatangulia kitambo. Wewe uliwatangulia kitambo. Hello. Some people mumetumiwa kunguni kwa nyumba. Mumetumiwa mende. Mumetumiwa mende. Mende imejaa kwa nyumba haiishi. Umenunua dawa daily, unanunua dawa lakini haiishi mende kwa nyumba. Those are monitoring spirits. Bwana asifiwe. Simpatie nyonyo. Kwani nyonyo Mungu alikupatia ilikuwa yako ama ilikuwa ya mtoto? Patia ye nyonyo akule chakula yake. Halo. Kwani unanyima mtoto chakula yake? Bwana asifiwe. So umetumiwa roho, uko na mende imejaa kwa nyumba. Imejaa. Wengine ni ants zinapita tu kwa nyumba hivi. Ndukusi. Omanyire ndukusi? Eh? Omanyire ndukusi? Ndukusi inapita namna hii. Kidhigiriri inapita namna hii. Haishi, umemwaga mafuta, umemwaga petroli, haishi. Those are monitoring spirit. When you stand firm in the Lord, they will be removed. Zitatolewa kwa maisha yako. Zitatolewa kwa anga yako. Zitatolewa kwa familia yako. Job chapter 1 and verse number 7. Monitoring spirits brings discouragement and block your blessings. Block your blessings. Monitoring spirit bring discouragement and block your blessings. It brings discouragement. Akisi nimefanya na imeshindikana, mimi hata sasa hakuna haja niendelee, wacha niachane nayo. Si nimejaribu, nimefanya biashara imekataa, wacha niachane nayo. Nimejaribu kuoleka imeshindikana, wacha niachane nayo. Bwana asifiwe. It brings discouragement. Wewe unadhani ni normal? Sio normal. Monitoring spirits. The Bible says, and the Lord said unto Satan, where else come from? Then Satan answered the Lord and said, from going to and fro in the earth, and from walking up and down in it. Mungu anauliza Shetani, wewe umetoka wapi wewe? Mgoroki wewe umetoka wapi? Shetani anajibu Mungu, mimi nimetoka tu, nazunguka huku naenda huku nazunguka tu. Natafuta tu jamaa amelegea legea. Natafuta tu mtu ambaye amelegea. Hello. Anatafuta nani? Mtu ambaye amelegea.
Na ndio maana akazunguka, maandiko inasema akazunguka, akaenda akamtafuta, akaona sasa huyu mtu anaitwa Ayubu ako sawa. Sasa wacha niambie Mungu anipatie yeye. So anazunguka, akiona umeshindikana, hawezi akakukamata akuangushe chini, ataenda direct kwa huyo Mungu na muomba. Na haogopi, hata shetani anatambua Mungu. Bwana asifiwe. Hello. Wewe unaomba, you are very faithful, uko committed, lakini atajaribu azunguke to and fro, going around in the earth, walking up and down in it, anakutafuta. Na wakati atashindwa na wewe, anaenda direct kwa baba yako, asema we Mungu, mambo poa, unaona ule Mrs. Pastor, unaona the reason why anakupenda, the reason why anafanya hayo yote ni kwa sababu umembariki hivi. Hebu jaribu tu, wacha tu kumbariki kidogo hivi. Naye Mungu ni nani? Mungu anamwambia sawa, nimekupatia, ende mjaribu nione yenyewe kama ananipenda. Na hivyo ndivyo the Bible says ya kwamba Job lose everything. Mungu kupatia shetani access. Enda basi umjaribu, lakini usiguze moyo wake. Sasa usidhani wewe ni special. Ukisumbua sumbua Mungu anaweza achilia shetani akuja kujaribu. Bwana Yesu asifiwe. So you must stand strong in the Lord. Na kile kilimsaidia Daudi ni alisimama imara kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hata wewe wakati utasimama imara, hizo spirits ambazo zinakupiga vita hazitakupiga vita tena. Hizo maroho za mama yako za ushago ambazo zimekuzuilia hauwezi ukasimama sawa, hizo roho zitaondoka when you stand strong in the Lord. When you stand strong in the Lord, utaweza kushinda. Lakini ukiwa vuguvugu, ukiwa hapo tu, uko tu hapo, my friend, you will still die like your mother. Utaachwa vile mama yako aliachwa tu. Utaachwa, wewe si wa kwanza. Utaoaoa vile baba yako alikuwa anaoaoa. 6-7 wives. Sasa sijui unatafuta gani? Hello. Utaoaoa because of what? Umekataa kusimama imara kwa madhabahu ya Bwana. Umekataa. There are spirits you only overcome them when you are strong in the spirit. When you are connected with this altar. When you are connected with the altar. Unajaribu kuacha hii, unashindikana. Kuna watu wako kwa nyumba yako wanapelekanga habari yako. Ndio maana huwezi ukaacha. Ati amepanga, imagine amepanga kuacha pombe. Ati amepanga kuacha pombe, sawa. Wacha tumtumie ule bestie ampeleke out waende bash, kisha amjaribu tena na pombe. Wewe unaenda kwa bash unasema wacha nikunywe tu leo kwa sababu ya my friends, but sitakunywa tena. Unakapiga. Unakapiga. Ukitoka hapo unaamka asubuhi na hangover, unasema wacha nikatoe lock. Unaenda unatoa lock. Si umerudi kwa pombe ama hujarudi? Bwana asifiwe. Kuanzia leo nimekataa. Sita, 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 sita. Hiyo unasemanga unakataa hiyo. All of a sudden unajikuta. Unajikuta. Kwa sababu gani? Kuna mtu anachukua habari yako. Unaingia kwa ndoa unasema hii raundi yenye nimeingia nimekamata na mikono yangu yote. Sitaachwa ama sitamwacha. 1 month, 2 months, 1 year. Nani ako wapi? Aliachanga bwana yake. Kwa nini? Hatujui. Nani, mbona uliacha bwana? We bwana, mbona uliacha bibi? Sasa unatafuta kujitetea. Mwingine nilisikia akijitetea akisema, kwa nini bibi yako umeacha bibi? Ati anifuatangi kwa kanisa yenye naenda. Oh, wewe unaendanga kanisa gani? Sasa unataka kufuate wapi? Bwana asifiwe. Unataka kufuate wapi? You must have ukue mahali akufua naone uko serious. Let me tell you one thing. Unaona hawa wanaume? Hawa wanawake wakwangi wajinga. Wanakuanga warevu sana.
Wanakuanga werevu sana. Hawakwangi wajinga. Ukidhani ni mjinga, wewe ndio mjinga. Hawakwangi wajinga, wanakuanga warefu. Do you know mwanamke anaweza akajua kitu na anyamazie, lakini wewe ukijua, eh? Lazima utapiga kelele upayuke kwa hiyo nyumba. Ki! Lakini yeye hata anaweza akajua mabaya yako na akose kusema. Bwana asifiwe. So utajaribu, utajaribu, seme round hii sitoki hapa, lakini all of a sudden accusation inainuka, na accusation itainuka kwa sababu ya hizo ma agents zenye zimetumwa kwako zikumonitor, mpaka wanakuletea rafiki wa kitambo anakuja na kukumbusha your days. Unakumbuka tukienda tukienda tukifanya tukifanya, na wewe unaanza kukumbuka, kisha unajikuta umerudia mambo yako mabaya. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo, sitarudia mabaya, sitarudia mabaya. I will never be accused. I will never be accused. In the mighty name of Jesus, I will never be accused. In Jesus' mighty name. Bwana asifiwe. Kataa kukuwa accused. Easy monitoring spirit, they can appear in your life like birds, animals, and cats. Also, they come, they manipulate you. Zinakudanganya, zinakutolea ile mipango nzuri, zinakuwekea mipango mbaya kwa maisha yako. Zinafanya kazi kwa wanadamu, wamekuwa assigned zifanye kazi kwa maisha yako, na zinaleta sickness, na zinazuilia baraka za Mungu, na zinaleta confusion kwa maisha yako. Hizi maroho zote naongelelea. So you must be careful na wale unatembea nao, na wale unaambia mambo yako. Bwana asifiwe. Na wale unashinda nao, na hata ukiwa kwa nyumba huko kikwetu tulikuwa tunasema ya kwamba tulikuwa tunasema aje, naitafuta kwa Kiswahili, ati wachmos obokengiite. Kwa Kiswahili nasema aje? Sema polepole, ukuta itasikia, ukuta utasikia. Sema polepole, ukuta itafanya nini? Wewe wakati uko na mpoa wako kwa nyumba, umejifungia uko kwa bedroom, mnaongea vitu viwili, watu wawili, mpaka mna whisper. Siri inakuanga ya mtu mmoja. Haikuangi ya watu wawili. Halo. Kisha pita mtu mmoja, kwisha. Siri ni ya the time you whisper, muwhisper, mkifurahia, after kumaliza kuwhisper utakosa tu, ataanza. Unakumbuka hata ukiniambia, unakumbuka ukiniambia, hawa watu wanasikia. Bwana asifiwe. Hawa watu wanafanya nini? Wanasikia. Haki uliniambia hutaniacha. Oh, mliambia nanga mtawaiachana, sasa mnaachana. Haki uliniambia utanipiga kofi. Oh, sasa piga ngumi. Unashtukia tu umeikunja shati. Bush. Because monitoring spirit, hiyo ndio kazi yao. Bwana asifiwe. But today, by the blood of Jesus, may you be free in Jesus' name. May you be free in Jesus' name. May you be free in Jesus' name. Hautakuwa monitored na hautatupiwa maroho. Hautatupiwa maroho. Unajua ukitembea na mtu ambaye amekuwa monitored na akakuwa accused na uanze kumix naye, hata wewe utaingia the same. Utaanza kufanyika tu mambo hiyo tu, itakuwa tu itakufuata namna hiyo. Na ndio maana mimi nakuanga careful, sio maringo. I always careful. Mimi sitembeleangi watu ovyo ovyo. Mimi nikutembelee ovyo ovyo. Hello. Hey. Hey. Hata Jose huyu nimemjua miaka ngapi? Nimekuja kwa nyumba yako mwisho lini? 2 years. Na aliniforce. Bwana asifiwe. Ikwangi easy. Na si maringo. Sio maringo. Sometimes inafaa ujizuilie tu kwa vitu mingi. Usiende uadapt some spirit somewhere. Sijasema ati uko na maroho, lakini be careful. Bwana asifiwe. Just be careful. Be careful. Avoid doing that. Maana saa zingine huyo mtu si mbaya, ni mzuri, huyo umeenda kumtembelea. Lakini kuna agents kwa hiyo plot anakaa. Kuna maroho, ukitoka hapo hautatoka mikono mitupu. You must go out with someone, something. Bwana asifiwe. I have many friends, pastors, but you will never find me. Ati, oh, uko wapi mchungaji? Kuja, twende. You will never find me. Even pastors, si ati only washirika, ati believers peke yake. Even pastors. Finding me with pastor the whole day. Tunapiga story gani? Ni nini story gani tunapiga? Eh? Okay. Ni nini tunafanya? Tunapiga nini the whole day? What are we doing? Eh? Bwana asifiwe. So jizuilie, hizi ndio vitu zitakuletea shida katika ulimwengu wako wa kiroho. We mama, asubuhi saa 1 uko kwa jirani, mama mwenzako, unapiga story saa 1, na unafaa uoshe nyumba yako, upikie bwana chai. Ama hata kama huna bwana, si uoshe nyumba ufue. Hello. What are you doing? Saa 1 umerudi na hata hujaoga na jasho yote ya usiku. Wengine maybe walikuwa kwa Chelsea na Arsenal walikuwa wanacheza mpira. Na unaamka naenda kwa mama nani. Unaenda hivyo. Shame on you. Bwana Yesu asifiwe. Unajiletea shida. You attract some spirits. You attract some accusation. Wewe ni msichana mzuri, Mungu alikuumba wewe ni mrembo mzuri. Lakini the way you dress ukitembea kwa barabara, you attract a lot of spirits. Do you know sisi wanaume hawa plus mimi ni mwanaume. Kwani hata mimi ni mwanaume. Bwana asifiwe. Hao watu wanatembea, wakati wamekuona hivi wanakutupia roho. Wasichana wengi hawajawahi oleka ni kwa sababu maroho wametupiwa. Na hawajui wametupiwa maroho. Wazee wengi hawajaoa kwa sababu gani? Kuna maroho walitupiwa na hawajui walitupiwa namna gani. Because the way you dress, the way you behave, vile una behave, ndio hiyo roho utatupiwa tu. Utatupiwa tu. Mtu amekuona hivi kwa mawazo yake ashalala na wewe. Na imeandikwa. Maandiko yanasema vile uwazavyo hivyo ndio. So amewaza amelala na wewe, hivyo ishakuwa hivyo. So wewe unaenda umetupiwa maroho, umetupiwa maroho. Umevaa vibaya, umevaa big G, bolgam. Umevaa bolgam. Unatembea kwa barabara ukivuta vuta namna hiyo. Wakati unaivuta namna hiyo, na huko hakushikwangi masimu hivyo vile mnashika simu. Huko hakushikwangi simu. Unaivuta namna hiyo, mtu anakuangalia na kupatia roho. Anasema huyu msichana ni kahaba, na hata wewe si kahaba, ni nguo umevaa. Bwana asifiwe. Ni nguo umefanya nini? Umevaa tu, lakini mtu anakutumia roho anakuambia wewe ni kahaba. Hiyo neno amesema huyu msichana hawa si wale, sio wife material. Wife material ati wavangi hivi, wa behaving hivi. Maybe wewe ni mzuri, wewe ni wife material hata kushinda wife material wenye wanajua. Lakini kwa sababu your behaviors wamekutupia already your roho. So ile siku utaingia kwa ndoa inashindikana kwa sababu ya ile roho ulitupiwa. Bwana asifiwe. So behave. Behave. Ndio hizi roho zisikuangushe. Hizi roho zisidileishe biashara zako, zisidailishe your blessings. Behave. Na kaa mtakatifu. Am I communicating to somebody? Matthew 12 verse 4. Kaa mtakatifu. Matthew 12 verse 4.
Maandiko inasema namna gani? How he entered into the house of God and did eat the showbread, which was not lawful for him to eat, neither for them. Verse 2. Niweke verse 2. Anzia hapo verse 2 kwanza, ndio tufike hapo. Or have you not read in the law? But when the Pharisees saw it, they said unto him, Behold, thy discipline do that which is not lawful to do upon the Sabbath day. Twende. Verse 3. But he said unto them, Have you not read what David did when he was anhungered, and they that were with him? Verse 4. How he entered into the house of God and did eat the showbread, which was not lawful for him to eat, neither for them which were with him, but only for the priest. Verse 5. Or have you not read in the law how that on the Sabbath days the priest in the temple profane the Sabbath and are blameless? Have you not read? So kuna sheria fulani tutapuuza na zitafanya maroho zitupige, zitafanya maroho zitugandamize zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sheria tutapuuza. James 4 verse 7. James 4 verse 7. Inasema namna gani? James 4 verse 7. Submit yourself therefore to God and resist the devil. Submit yourself to God and resist the devil, and he will flee away from you. When you submit to God and you resist the devil, he will flee away from you. Bwana Yesu asifiwe. So for you to remove or to overcome monitoring spirit in your life, submit to God. Submit your life to God. How to address them? How to address monitoring spirits? Number 1, prayer and fasting. Prayer and fasting. Umeomba mwisho lini? Umefast mwisho lini? Prayer and fasting. Prayer and fasting. To increase your spiritual sensitivity and break spiritual chains. Be a prayerful woman or prayerful man. Yesu akawaambia, wanafunzi wa Yesu wakaenda wakaambia Yesu, mbona tumeenda tukaombea mtu huyu lakini hizi pepo hazikutoka? Yesu akawaambia kuna pepo zingine haziwezi zikatoka bila mtu kama hajafunga na kuomba. Bwana asifiwe. So ili monitoring spirit ziondoke kwa hiyo nyumba yako, engage into prayer and fasting. Prayer and fasting. And the monitoring spirits will come out of your life. Another thing, avoid what we call distraction. Avoid what we call distraction. Na nimekuambia vizuri, monitoring spirits, they release distractions in your life. They distract you. So when you avoid distraction and be committed, submit yourself to God, you will be able to overcome monitoring spirits in your life. Unakuwa distracted aje? Sasa for example, vile sasa tuko kwa kanisa, unatoka unashika simu. Anajua ndio hiyo baraka, anataka kuambiwa maneno yake, neno lake ndio hiyo. Kisha unapigiwa simu, unatoka nje unaenda kushika. Unakuwa distracted, mtoto anaanza tukulia, alafu unatoa mawazo yako unaangalia mtoto. Ushakuwa distracted. Am I communicating to somebody? So avoid distraction for you to overcome monitoring spirits. Stay alert and submit to God to resist the devil techniques. Stay alert. Always stay alert.
Stay alert and submit to God to resist the devil techniques. Shetani ako na lot of techniques. Ako na mipango mingi sana ya kukamata. Sio lazima tu ufanye dhambi ndio ukamatwe. Hata wengi wenyu mlikamatwa na hamkufanya dhambi. Halo. Sio lazima ufanye dhambi. But ako na a lot of techniques ya ku make sure umeisha. A lot of techniques. Anaweza hata akatumia mtoto wako mwenye wewe umezaa. Anaweza akatumia hata mama yako mwenye amekuzaa. He has a lot of techniques. So when you submit yourself to God, you will be able to overcome monitoring spirits. Unaweza ukaambiwa ya kwamba akuje tu akudanganye. A make sure ametoa pesa, mume wako akose pesa for some times, for like 1 month ama 3 months. Alafu upate mtu anakuja na kutia moyo. Upate hiyo plot umekaa, umepata caretaker ni senior bachelor. Anatoka nje na vest na ako na 6 packs. Na anashika dhao kwa mikono hivi. Anakuambia, mama nani umeamka aje? Nimeamka salama caretaker. Caretaker, leo sikuwa na maji. Oh, hukuwa na maji, sawa, wacha nilikuwa nataka kuenda kununua kitu kwa duka, lakini sasa umesema huna maji, nataka nikupampie. Si uchukue idhao uniendee nikupampiange maji. Wewe na kimbelembele na kukosa kitu ya kufanya, unatumwa na caretaker kwa duka. Mama nani naenda kwa barabara, si unikujie na kitu fulani nikutume. Unapewa dhao. Alafu wakati unamrudishia change anakuambia keep change mama nani. Mama nani keep change. Na bwanako saa hii anapitia hardship. Sasa wewe unaanza kuangalia bwanako kama mjinga. Unaangalia caretaker kama mwanaume enough. Oh, hello. Anaweza akatumia technique. Mke wako wakati ulikuwa umemwoa akipika, unamwambia, hey, my wife, you know how to cook. Unapika mzuri. Hey, napenda chakula yako. Bila wewe na siwezi kula peke yangu, lazima tukule tukiwa pamoja. Lakini anatumia tu technique zake. Hiyo siku mke wako anasahau, anapitiza chumvi. Kesho yake, si leo chumvi imepita. Kesho anasahau kuweka chumvi. Ulimwambia, mbona my wife chumvi imepita? Kesho, yani hujaweka leo. Alafu shetani anamwambia, si umwambie jana si niliweka uka complain, sasa leo jiwekee. Alafu bibi anakwambia, si ujiwekee. Sasa wewe unakasirika. Hello? Shetani ako na lot of techniques, so wewe unafanya nini? Unakasirika. Once umekasirika, unaenda mahali unapata single mother. Unasikia mwanaume anakuambia, anaweka chumvi, anakuambia onja, iko sawa, niongeze. Tena anakuambia onja, iko sawa, niongeze. Iko sawa, niongeze, mpaka useme imetoa. So anakutoa, anaweka distraction, anakutoa pande hiyo. Shetani ako na lot of techniques to bring you down. So you must stand firm in the Lord. Bwana asifiwe. You must do what? Mimi sometimes naamkanga nasema leo mimi ndio nawapikia. Na si ati sifai kupika, nafaa kupika. That is my house. Nafanya kenye nimesikia. Nikisikia kukaranga natoa, na baki na kinyasa, na baki na vest. Na karanga, naambia my wife kuja simama hapa, ona vile na karanga. Te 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 te. Onja. Inakaaje? Ina test. I cook sometimes. Bwana asifiwe. Yaani na ile tu kenye shetani alisema ati wacha huyu aseme amechoka, alafu huyu akasirike ndio watu wasikule huku. Ngo, hautasikia hiyo kwangu. Mimi kwanza napiganga simu, my wife, umeshatoka kazi, umefika wapi? Ati ndio bado niko na. Okay, sawa. Nakata simu. Nanunua hapo. Si hata ile siku tumenunua, nimenunua nini tukiwa na wewe? Nikaenda nikatengeneza. My wife akakuja nikamserve. Sasa imagine watoto wakae saa 4, saa 5 hawajakula kwa sababu bibi hakuja apike. Asi, si uchangamke. Halo. Changamka. Ati umekaa hivi umekasirika. Atakuja ajui. Amechelewa kunipikia. Ati Jose sasa unakasirikia Cecilia. Amechelewa kunipikia. Mpaka unataka kulipuka mashavu.
Amechelewa kunipikia. Cecilia sasa amepata ajali. Unaendanga ako wapi? Unaendanga kazi wapi? Ruai gari trailer imeanguka, imecross hivi barabara. Gari hazipiti. Sasa inabidi ashuke aanze kutembea. Do you know Ruai mali iko? Atembee miguu hivi atafute akuje mpaka Choka Njiru huku ndiye apate at least ka pikipiki imharakishe kwa nyumba. Sasa saa 5 wewe umefura, watoto wamelala njaa. Sasa siupike. Bwana asifiwe. Hello. Siupike. Paul, siupike ama uwezi? Si utapika? Hello. Jen. Ati sasa hajakupatia pesa ya sapa, huwezi provide? Si uta provide? Ama huwezi? Si uongee? Bwana asifiwe. Fanya mali unawe ndio usipatie shetani nafasi ya kukumaliza. Hello. Nyinyi ndio mnapatianga shetani nafasi, Mrs. Pastor. Wewe ndio unapatianga shetani nafasi. Nyinyi ndio mnapatianga shetani nafasi. Na sijasema ati uende ukalishe Bwana umwambie leo wewe pika. Ukifanyanga hiyo, Mungu atakupiga viboko. Ati wewe pika. Pastor si alisema unafaa kupika tu. Mimi sijasema anafaa kupika. Nimesema tu I resist the devil and the devil will flee away. Bwana asifiwe. Those are the ways to resist the devil. Argument kwa nyumba. Am I communicating to somebody? Wakati unaishi unaweza ukafanya kitu, fanya ndio utoe tu vita, vikwazo kwa hiyo nyumba, muishi na amani. Muishi na unajua vizuri sana you must piga pasi ya huyu jamaa. Piga tu pasi, haitakucost. Unajua tu vizuri unachemshanga. Nilikuwa naona mamangu anachemsha maji, anabeba kwa besheni huko ushago. Bafu ilikuwa nyuma ya nyumba. Hizi bafu za kumepandwa vitu imemea. Alafu kukawekwa kamawe hapo. Wangapi wako hiyo bafu walikuwa nayo ushago? Bafu kama hiyo. Nyuma ya nyumba miti zimepandwa. Ni miti ama ni nini? Tumaua flower flower tumepandwa tukamea. So hapa kwa mlango kumewekwa tu curtain, kapasia. Sasa mamangu anachemsha maji, anabeba na besheni, anapeleka huko nyuma, tena anarudi, anachukua towel, anapeleka, anasombre tu namna hiyo, anachukua sabuni, anachukua slippers, anapeleka. Alafu anaenda kwa mzae anakwambia, maji yako iko tayari. Mzae anaenda, anatoka tu hivi. Na anaoga, akishamaliza kuoga anawacha kila kitu kwa bafu. Mamangu tena anaenda huko nyuma ya nyumba. Hey. Hiyo ndo maisha unataka kuishi. Yaani umeoga, umeacha kila kitu tena huko kwa bafu. Tena mama anaenda nyuma ya bafu, anachukua hizo vitu tena anaziregesha. Alafu mzae anakaa, anapata kwa kitanda trouser iko hapo, shati iko hapo, tai iko hapo, mafuta ya kujipaka iko hapo, kila kitu iko hapo. Si mbaya ukiwa na hiyo uwezo, kama hiyo ndio utalinda nayo ndoa yako, fanya. Bwana asifiwe. Kama unaweza. Halo. Na sio Paul lazima uoshe bibi mikono mguu hivi ndiye akupende. Sio lazima muoshe miguu. Saa zile anajiweka makeup, msaidie kuweka ndio ati ndio mapenzi. Wengine wanafanya hivyo wakipretend. Kwanza ukiona, wacha niwapatie siri wa mama. Wa mama mko kwa nyumba? Niwapatie siri. Wakati utaona mwanaume anajipendekeza sana kwako, saa kidogo nikupatie hii babe. Anakuita majina makubwa kubwa, babe nikupatie, babe nikufanyie. Jua ameanza. Unaona ule anajua ameanza kufanya nini? Ameanza kudanganya huko nje. So anakufunga macho. Kuna kapasia na kuweka hapo uone wewe ndio wewe. Kuwa kama mimi kisirani, mimi nakuanga blue and white, red and yellow. Mimi naendanga vile mambo iko. Sawa? Hello? Don't pretend. Hebu onyesha tuendelee. Don't pretend. Be you. Na hiyo ndio Mungu anapenda. Am Am I communicating to somebody? Hiyo ndio Mungu. Na hata hiyo ndio utakuwa na uwezo ya kushinda maroho ambazo zinakupiga. Daudi hakuwa na pretend. Mtu yoyote ukisoma from Genesis to Revelation, hawakuwa na fake life. Walikuwa wanasema no wakati no inafaa, yes wakati yes inafaa. Hata wewe ukuwe namna hiyo, na utaona ukishinda maroho. Bwana asifiwe. Na utapata unaishi miaka mingi kwa ndoa. Kaswiti, uko na miaka ngapi kwa ndoa? Eh? Ngapi? 9. Wewe Maguero uko na ngapi? Sema hiyo. Unatafuta. Uko na miaka ngapi? Wewe? 5. Wewe? Ah, wewe bado. Wewe? Mrs. Pastor Sharon? Safari ndiyo imeanza. Sara ngapi? 5. 12. Pigieni Sara makofi. Sara ndiyo mzee. Eh? Sisi tuko na 13. 11. Hey, kumbe nimeenda enda. 11. Fanya kile ambacho inafaa. Bwana asifiwe. Na mtakaa miaka mingi. Unasikia Paulo? Another thing, scripture and declaration. Scriptures and declaration will help you to overcome monitoring spirits in your life. Scriptures and declarations. You read the word of God and then unachukua hilo neno la Mungu, unaanza kudecree and declare ya kwamba it is written, it is written, I will never be removed. It is written that I will never be ashamed. It is written that you are my provider. It is written, it is written, it is written. You decree and declare through scriptures, and you will be able to overcome monitoring spirits in your life. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Tunataka kuomba. We want to pray kwa hizo dakika zimebaki. Na ninajua ya kwamba God is going to change your story. Unapoenda kutoka hapa, many of you uko educated, umesoma sana, lakini kile imefanya haujapata kazi ni kwa sababu ya hizo monitoring spirits. Na nimekuambia vile zina operate ama vile zinakaa. Unakaa unasikia mahali unakaa kuna tupusi tumetengeneza kiwanja juu ya mabati yako. Miau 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 miau, na ni kila siku lazima ifanyike. Lazima kitu kama hiyo ifanyike. Sometimes unapata tu something inajirepeatingi tu. Magonjwa tu ni ile ile tu. Magonjwa ni ile ile tu. Magonjwa unapata ni ile ile tu. Today God is going to help you. I say today God is going to help you. Bwana Yesu asifiwe. Hebu zunguka vile unazunguka hivyo kwanza. Toa hizo weka hapa. Nataka msongee nyinyi wote mkuje kwa madhabahu hapa. Nyinyi wote msonge hapa kwa madhabahu. Eka huko. Eka huko.
Sema msonge huku kwa madhabahu. Songeni kwa madhabahu. Haiumi. Bwana Yesu asifiwe. Tokeni, tokeni hapo, mmeweka hapo kwa nje. Kujeni side hii. What is that that is bothering you? Madam, kuja. Kuja huku mbele. Karembo. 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 Wachana na mama yangu. Wacha kusumbua mama yangu. Sawa? Sawa. Kaa hapa. Kuja ukae hapa. Panda. Kaa hapo. Mnacheka hadi. Kaa hapo. Wonderful. Wewe ndio bishop. Bwana asifiwe kanisa. Wewe unajua kile kinakusumbua. Hiyo mchezo, Angel, hiyo mchezo. Wewe ndio ulikuwa unapendanga kucheza hivyo, si ndio? Eh? Ni wewe ama ni nani? Haujui? Like mother like daughter. Tunaenda kuomba. Mimi sijui kile unahitaji. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuconfirm. Bwana asifiwe. Hata nikuwe nimewekelewa mikono ama Mungu ashuke aje, na wewe mwenyewe hujakiri kile unahitaji, Mungu hawezi kukupatia. Hapo tutadanganyana tu hapa. Hata nikuje nikuwekelee miguu, nikuwekelee mikono, hautapata kenye unataka. Paka ndani ya moyo wako we mwenyewe. Unaona kwa moyo wako hiyo kenye unataka, hiyo kenye unataka uiongee wakati tunaomba. So wakati nitaona umeomba, umeomba, umemaanisha, ndio nitakuja ni confirm, niseme sasa Bwana mpatie, Bwana mpatie. Hana akaenda kwa madhabahu vile umekuja hivi kwa madhabahu. Hebu songa mara ya mwisho, step moja tu. Hana akasonga kwa madhabahu namna hiyo vile umesonga hivyo kwa madhabahu. Na wakati Hana alisonga kwa madhabahu, hakuenda huko kunyamaza. Aliomba, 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 aliomba. Ilibidi mtumishi wa Mungu Eli akaenda akaanza kusumbuka na maombi yake. Sema, na huyu mama si ameomba sana, ni nini mbaya inamsumbua? Naye akatoka akasema, mama, kateke neke kioru na umekunywa pombe? Hapana. Ni kumwaga roho yangu, nimemwaga kwa Bwana. Naye pastor akamwambia, kile umeombea Mungu akupatie. Na kutoka hapo akapokea miujiza wake. So you must pray. Hello. Hata naweza kuwekea mafuta nikumwagie mafuta chupa mzima hivyo. Prrrr. Lakini utatoka hapa mafuta imerun kwa mwili yako yote, lakini haujapata kenye ulikuwa unatafuta. So itakuwa tumefanya kazi ya bure. So wewe mwenyewe connect your spirit. Wewe unajua kile kinakusumbua. Wewe unajua kile unahitaji. Wewe unajua vita unapitia. Wewe unajua majuto wa magonjwa, anything you know. You know what you want. Iwe ni ndoa, iwe ni relationship yako isimame vizuri, iwe unatamani kuoleka, eh? Maybe unaota vibaya. Nani anaota vibaya? Unaota vibaya.
Unaota ukikimbizwa. Unaota ukikimbizwa. Uliota mtu amekudunga na kisu. Uliota nyoka imekuuma. So ili hizi vitu zote ziondoke, pray. Pray. Inua mikono yako juu. Kila mtu ainue mikono yake juu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nisamee dhambi. Sema, Bwana Yesu, nisamee dhambi. Nisamee dhambi. Uniongoze, unisaidie. We toka hapo. Sharon, toka hapo. Kuja hapa, confusion. Inueni mikono yenu juu. Sema, Bwana Yesu, nisamee dhambi. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Siku hii ya leo ninapotoka hapa, niondoke na baraka. Ninapotoka hapa, niondoke na miujiza. Ninapotoka kwa hii madhabahu, niondoke na kazi yangu. Ninapotoka kwa hii madhabahu, niondoke na ndoa yangu. Ninapotoka kwa hii madhabahu, niondoke na mafanikio. Kwa jina la Yesu Kristo, nimeotoa roho yangu kwa shimo ya mauti. Nimetoa maisha yangu kwa uchawi leo kwa jina la Yesu Kristo. Inua hiyo mikono yako, enda mbele za Bwana, pray. Omba tu ukiinua mikono yako namna hiyo. Pray. Omba tu kama umeinua mikono namna hiyo. Shakata paragada bada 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 ba. Somebody pray. Somebody, we mwambie kile unahitaji. Mwambie kile unahitaji. Shakata paragada bada bada. Shakata paragada bada bada baba. Shakata paragada bada baba. Shakata paragada bada bada ba. Shakata paragada bada ba. Jakata paragadabadaba, eviva la mante paragadaba, ejapako shakata palagadia, eribra soto paragadaba, ejapa palagadabadaba, ejakata paragadaba, eviva la mante paradia, ejaka koto paragadaba, ejaka koto paragadaba. Jiondoe mahali unasikia umekamatwa. Jiachilie tu kwa Bwana. Jiachilie tu kwa Bwana. Jiachilie tu kwa Bwana ili akupatie kile unahitaji, ili akupatie kile unahitaji. Jiachilie kwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Mwambie Bwana nilinde, mwambie Bwana niongoze, mwambie Bwana nibariki, mwambie Bwana nitetee, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Nimechoka na kilio, nimechoka na mateso, nimechoka na majuto, nimechoka na kuumia, nimechoka na kudharauliwa, nimechoka na kuhangaika, nimechoka na kuomba, nimechoka na kuomba. E Bwana unisaidie, e Bwana unisaidie, e Bwana unisaidie, e Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie, e Bwana niongoze, e Bwana nifungue, kwa jina la Yesu Kristo. Somebody make an appeal, make an appeal to the Lord. Kwa jina la Yesu Kristo, na achilia neema ya ukombozi, na achilia neema ya ukombozi, na achilia neema ya ukombozi. Bwana nakukomboa, Bwana nakukomboa. Roho yako anakomboa, roho yako anakomboa, nafsi yako anakomboa, maisha yako anakomboa, watoto wako. Kuanzia leo nakombolewa. Pokea kile unahitaji, pokea kile unahitaji. Malaika wa Bwana wameshuka, malaika wa Bwana wameshuka. Naishi malaika wameshuka. Pokea hiyo kile unahitaji. Hii nimeiachilia kwako. Ndio hiyo nimeiachilia. Nimeachilia kile unahitaji. Nimeachilia hiyo baraka. Nimeachilia hiyo miujiza. Nimeachilia hiyo miujiza kwa maisha yako. Hiyo ndoa nimeiachilia, hiyo ndoa nimeiachilia, hiyo ndoa nimeiachilia, hiyo kazi nimeiachilia, hiyo kazi nimeiachilia, hiyo kazi nimeiachilia, hiyo biashara nimeiachilia. Nimeondoa vikwazo, nimeondoa matatizo, nimeondoa vita kwa anga, nimeondoa vita kwa anga yako. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, ndio hiyo vikwazo inaondoka, ndio hiyo mateso inaondoka, kilio inaondoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio hiyo unakombolewa, ndio hiyo unakombolewa, Ndio hiyo kung'ang'ana, roho ya shosho, roho ya shosho, roho ya shosho, roho ya guka, roho ya uchawi inaondoka. Kila mtu inua mikono yako. Pa, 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 pa. Malaika wameshuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka. Kuna mtu anakombolewa, kuna mtu anasaidiwa na Bwana, kuna mtu anainuliwa, kuna mtu anasaidika, kwa jina la Yesu. Ndio hiyo Bwana anasaidia. Unatolewa hapo, unatolewa hapo, unaingia kiwango kingine, unaingia kiwango kingine, unaingia kiwango kingine. Shapa, pa, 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 pa. Receive it now, receive it now. Chukua, come out in the name of Jesus. Receive it now. Kaparadadada. Shala ba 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 ba. Come out in the name of Jesus. Power. Receive now. Receive now. Toa vikwazo, toa matatizo, toa mahangaiko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua hiyo mikono yako, inua hiyo mikono yako. Vita zinaondoka, vita zinaondoka, mateso inaondoka, mateso inaondoka, kilio inaondoka, kilio inaondoka. All over now. Inua hiyo mikono, ufunge macho na achilia, ndio hiyo, naachilia roho, naachilia roho wa Mungu. Roho wa Mungu ashuke kwako akusaidie. Roho wa Mungu ashuke akusaidie. Roho wa Mungu ashuke akutetee. Ndio hiyo unatetewa, unatetewa na Bwana, unatetewa na Jehova, unatetewa, unatetewa, unakombolewa, unakombolewa. Naachilia moto, naachilia moto. I release the fire, a fire all over, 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 in the name of Jesus. Yes. Bwana, inua hiyo mikono yako juu. Yes, inua hiyo mikono yako juu. Funga hiyo macho yako. Kuna kitu kinatendeka. Kuna roho inaachiliwa. Kuna roho inaachiliwa. Kuna roho inaachiliwa, ndio hiyo. Kuna roho inaachiliwa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Somebody concentrate, Asha. Kama ndio hiyo. Kuna roho, kuna ukombozi. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Take it. Take it. Come out. Come out. Toa. Toa. Shh. Shalababa. Come out. Come out. Come out. Come out. Toa. My God. Shh. Achilia. Achilia relationship. Achilia. Come out. Kenya umekamata. Acha. Acha hapo. Toa. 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 Toa hapo. Shh. Wacha, fungua kazi. Fungua kazi. Fungua. Fungua kazi yake. Fungua kazi. Fungua kazi. Fungua kazi. Fungua kazi. Sema kazi ifunguliwe. Kazi yake wafungue. Fungueni kazi yake.
Kazi funguliwe, kazi funguliwe, kazi in the mighty name.
Fungueni kazi yake. Fungueni kazi yake. Fungua hiyo kazi. Kwa mara ya kwanza fungua.
Kazi inafunguka, kazi inafunguka.
Oh my God.
Tamakalia gota esika makolia gota maya. Kazi inafunguka katika jina la Yesu.
Somebody pray.
Sakamia gota maya lekada vito metole paya esika makole vya zutamea lekabatutamea.
My mic. Inua mikono yako juu. My God. Kuja madam. Uliniambia unaitwa nani? My mic. Uliniambia unaitwa nani?
1 2
Gloria. Songa hapa. Inua mikono yako juu.
1 2.
Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Siku hii ya leo nimekukataa shetani, ninakubali Yesu.
Siku ya leo nimemkataa shetani, ninakubali Yesu.
Funga macho, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu. Yes. Be delivered now. Nimekuja hapo nakamata kila roho, kila roho mateka, Yes, ndio hiyo. Nakamata. Yes, nakamata. Nakamata. Mwachilie. Mwachilie. Come out. Mwachilie. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Fanyeni kazi mara ya mwisho. Fanyeni kazi mara ya mwisho muondoke. Fanyeni kazi mara ya mwisho muondoke. Right now. Right now. Roho ya majini. Roho ya majini, come out. Ndio hiyo nakombolewa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Power. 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 Na kufungua. Nafungua kile wamefunga kwa maisha yako leo. Leo nimefungua. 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 Yes. Iwe ni siku ya mwisho. Iwe ni siku ya mwisho kumzungusha. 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 Ndio hiyo, come out. The name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Oh, oh, Yesu, Yesu. Oh, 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 kuna kitu kinafanyika. Oh, oh, ndio hiyo. Yes, inafanyika tu. Yes, ndio hiyo. Ndio hiyo. Nimeitoa kwa tumbo yako. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo. Yes. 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 Oh my God. Oh my God. My God. Ndio hiyo. Mara ya mwisho, mara ya pili ndio hiyo. Mara ya tatu imeenda. Hiyo imeenda. Hiyo imechomoka. Hiyo ndio imeenda. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Come out. In Jesus' mighty name we pray. From today, it will never be the same again. The Lord has done it for you. In Jesus' mighty name. Kuja. Wewe kuja. Inua mikono yako juu. Funga macho yako. There is something to do with witchcraft. There is something to do with witchcraft. Right now, any witchcraft, madhabahu ya uchawi, naikamata, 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 naikamata. Ndio hiyo. Naachilia moto. I release fire all over. I release the fire. I release the fire. Toa uchawi, toa uchawi, toa uchawi, toa, toa uchawi, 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 toa uchawi, toa, toa moto, toa, toa uchawi, toa uchawi, uchawi toa, uchawi toa. Ndio hiyo, ndio hiyo. Wewe ni nani? Piga nduru uondoke, piga nduru uondoke. Come out, naachilia moto. Ndio hiyo moto. Come out, come out, come out. Acha yake hichi. Come out, come out, come out. Acha yeye. Come out. Shh. Toa uchawi. Toa, toa uchawi, toa. Tabika uchawi. Fungua anga. Fungua. Tabika, tabika. Yote umeweka hapo, tabika. Mwambie atabike. Mwambie atabike.
Toa yote.
Mwambie atabike uchawi.
Tapika.
Mwambie atabike uchawi.
Tapika in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Mwambie atabike uchawi.
Katika jina la Yesu.
Come out.
Tapika yote.
Naachilia moto. Kula moto hapo.
Tapika katika jina la Yesu.
Kula moto hapo.
Tapika yote.
Piga nduru ondoke.
Tapika yote.
Piga nduru chomoke. Piga nduru chomoke. Come out. Lilia hapa. Toa. Toa. Tolea hapo. Wewe ni nani? What are you doing? Unafanya nini ndani yake? What are you doing?
Nimefunga
Umefunga nini?
kazi
Ulifunga kazi, we ni nani?
Na nyota.
We ni nani? Eh?
Mimi wa Korea.
Eh?
Korea.
Korea. Unaitwa nani? Eh? Ndio hiyo moto nimeachilia. Toa, wewe wa Korea, unaitwa nani? Jina yako? Mko wangapi ndani yake?
Saba.
Eh?
Saba.
Saba. Toka. Aya, anzeni kubeba virago. Anza kubeba virago. Somebody sema fire.
Fire.
Somebody sema fire.
Fire.
Somebody sema fire.
Fire.
Somebody sema fire.
Fire.
In the name of Jesus.
Fire.
Waambie watoke. Waambie wachomoke.
Fire.
Wa Korea wote waende.
Fire.
Power in the name of Jesus. From today hauna uwezo. Wewe wa Korea. Right now. 1 1 2. Ndio hiyo. Ndio hiyo. 1 2 3. In Jesus name. Pigeni Bwana makofi mazuri. I see something to do with blood. Blood, blood, bloodshed. Blood. Ushawahi toa fanya abortion? Ume miscarriage?
Yeah.
Because I see something to do with blood. For how long?
Nimemiskari mimba 4.
Mara nne. I see something to do with blood. Oh Jesus. Sema iwe mwisho. Semeni iwe mwisho.
Iwe mwisho.
Semeni iwe mwisho.
Iwe mwisho.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Kuja hapa. Kuja. Mrs. Pastor, shika tumbo yake. Any blood walitumia kusacrifice. Blood sacrifice. Blood sacrifice. Blood sacrifice. Blood sacrifice.
Yes.
Ndio hiyo. Nawatoa kwa hiyo tumbo yake. Nawatoa from today na kuwekea tumbo mpya. You will not bleed anymore. You will not bleed anymore. You will not bleed anymore. Hutakataliwa tena. I rebuke the spirit of rejection in the mighty name of Jesus. We pray and we believe. Amen, amen. Korea. Ushaienda Korea? South Korea, sijui Korea, South Korea. Ushaienda huko? Haujawahi enda? Na mbona unahusika na watu wa Korea? Eh?
Mimi sijui.
Nani yako Korea kwenyu?
Hakuna.
Amesema aje? Eh? Si mumesikia akisema Korea? Sio jina ya mtu. The people that are fighting you, there are 7 of them inside of you. Nimekusomea hapo maandiko inasema nazunguka to and fro, natafuta mtu ambaye I will devour. So you have sevens of the agents of devil inside of you. So hii ni kitu haiwezi ikaisha saa hii. You must build yourself in the Lord. Unanisikiza vizuri? Maandiko inasema wakati pepo mchafu itamuondoka mtu, itaenda mahali itulie, ichunguze hiyo nyumba kama kutawekwa kitu kipya, na kama itawekwa kitu kingine kipya, kitarudi na irudi haribu zaidi. Kuja. Fanya mikono yako mbili ni kama unapokea kitu. Wale waliofunga kazi yako, the Bible says through the anointing we breaks every yoke.
Bwana Yesu asifiwe. Sema tunavunja kila nila. Siku ya leo vile nimeshika mikono yako, naregesha mafanikio yako. I break every yoke in your life. From today, pokea kazi. Hao watu wote wa saba wenye wanaokupiga vita leo waondoke. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Pigeni Bwana makofi mazuri. Ni sawa, wewe enda upate kazi. Bwana asifiwe. Nani anataka kuombewa? Kama anataka kuombewa kuja mbele kabla sijafungasha. Unaombewa nini? Ati? Songa na hapa. Baba, katika jina la Yesu. Yes. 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 Sauti ambazo zinakuongelesha na nyamazisha. Hizo sauti nazinyamazisha. Naongea urejesho. Naongea urejesho. Naongea urejesho. Be restored. From today, be restored. Navunja hiyo roho. Roho ya shosho, roho ya kukaa, madhabahu ya wazazi. Naivunja madhabahu, bloodline, family bloodline. Break! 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 Family bloodline. Break! In the name of Jesus. From today, you are free in Jesus' name. Amen. Nani aliota vibaya? Uliota aje? Songa hapo niambie.
Nilikuwa nimelala, so
Songa hapa. Angalia keyboard. Simama kama umeangalia keyboard. Keyboard mtu anaangalia hivi hivi. Aya, ulikuwa umelala. Ongea na mic. Ongea na mic.
Nilikuwa nimelala, so nikasikia kama blanketi imekuwa mzito. So kwa hiyo ndoto niko na shemeji yangu, as in ndugu ya mzee wangu mkubwa, nikamwambia, akaniambia unajua ni nyoka iko hapo, nikamwambia anitolee.
Unafanya kazi gani? Shika hiyo mic.
So venye nilimwambia anitolee, akaisukuma na kijiti, akaniuliza unaota nini kuhusu mtoto? Sasa hapo sijui nilimweleza nini, akaniambia mtoto ni pepo. Akachukua mtoto akaenda akamrusha kwa maji, na yeye akaenda. So venye yeye alienda,
Hebu tuanze. Uliota na shemeji wako na ulikuwa kwa blanketi, blanketi kawa mzito.
ilikuwa mzito, akaniambia ni nyoka. So nikamwambia nitolee.
Ni nyoka.
Yeye akanitolea hiyo nyoka, akaniuliza kwani unaota nini kuhusu mtoto? Sasa hapo venye nilimweleza ndio sijui. Akaniambia mtoto ni pepo, akachukua mtoto akamrusha kwa maji. So venye yeye alienda, mi nikaona mtoto anaenda kwa maji, anarudi juu, anarudi ndani mara mbili. Ya tatu nikaingia nikamtoa. Na hivyo ndio nikaamka.
There is attack that is coming. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, achana na yeye. Nifungue pamoja na mtoto wangu.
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 Kuanzia leo,
Kuanzia leo.
funga macho yako. I deliver you. I deliver you. Be delivered. Be delivered. In the name of Jesus. Any attack in your life, nimeikataa kwa jina la Yesu. You are free in Jesus' name. Amen. Pigeni Bwana makofi mazuri. Mwenye aliota vibaya, Ukaogopa. Uoga, roho ya uoga ni roho ya shetani. Sasa wewe unaogopa, utasaidika namna gani? Usiogope kuongea. Mungu anaongeleshanga mtu kwa ndoto na shetani anakamatanga mtu kwa ndoto. So hapo umekuwa umekula kula chakula kwa ndoto, alafu unaulizwa unasema uko sawa. Umefanya masturbation all night, umelala na wanaume usiku kilala. Sasa unaulizwa unasema uko sawa. Nani aliota analala na mwanaume? Eh? When is the last time you dream such dream? Ukiwa Gulf. Unajua mimi mkisikia nikiuliza kitu kwa kanisa ni kitu nimesikia. I don't just forge things to ask questions. Uko na siku ngapi Kenya?
Ha?
Uko na siku ngapi hapa Kenya?
2.
You have 2 days.
Oh, siku. Nilikuja last week Saturday.
Saturday.
Yeah.
So ukiwa huku hujaota hivyo.
Ah, bado sijaota hivyo.
Nani ako na machungu? Pain, pain. Nasikia kitu naniambia pain, sound naniambia pain. Uko na machungu kwa moyo wako ama machungu kwa mwili? Pain. Kuna mtu umebeba ama uko na pain kwa mwili? Haya, songeni hapa nyinyi wote. Inueni mikono yenu juu. Enda mbele za Bwana, worship God. Mwambie Bwana ni asante. Mwambie ni asante. Mwambie ni asante. Mwambie Bwana ni asante. Somebody open your mouth and pray. Somebody open your mouth and pray. Somebody open your mouth and pray. Oh yeah. Hakuna mwingine kama wewe, Bwana wa milele. Hakuna Bwana Yesu,
Kama wewe Mungu wangu wastahili sifa.
Bwana, hakuna Bwana Yesu
Kama wewe Mungu wangu wastahili sifa.
kama wewe Bwana. Oh, hakuna Bwana
Kama wewe Mungu wangu wastahili sifa.
kama wewe Bwana. Oh, hakuna Bwana
Kama wewe Mungu wangu wastahili sifa.
kama wewe. Oh, hakuna kama wewe Mungu wangu astahili sifa. Hakuna Bwana.
Kama wewe Mungu wangu wastahili sifa.
Inua mikono yako juu, mshukuru Bwana, mwambie ni asante. Oh, yeah. Ninashukuru Bwana, ninashukuru Bwana, ninashukuru Bwana, nashukuru Bwana,
Nashukuru Bwana, nashukuru Bwana, nashukuru Bwana, nashukuru Bwana,
Bwana Yesu, Bwana, Bwana, oh, Ninashukuru Bwana.
Ninashukuru Bwana, ninashukuru Bwana, ninashukuru Bwana.
Bwana Yesu, Bwana, oh, wewe ni Mungu wangu leo.
Wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu,
Somebody pray. Wewe Bwana, oh, wewe ni baba yangu leo.
wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu.
Wewe Bwana, wewe Bwana, oh, usiniache Bwana,
Usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana,
ninaomba. Somebody pray. Oh, usiniache Bwana,
usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana,
ninaomba, ninaomba, oh, usiniache Bwana.
usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana.
Shaparakadabadabadabadaba. Oh, ninakupenda Bwana Yesu, nakupenda,
Ninakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana,
ninakupenda, oh, ninakupenda Bwana,
ninakupenda Bwana, nakupenda Bwana, ninakupenda Bwana,
Bwana Yesu, Bwana, oh, ninakungoja Bwana, nakungoja,
ninakungoja Bwana, nakungoja Bwana, ninakungoja Bwana,
ninakungoja, oh, ninakungoja Bwana Yesu. Inua mikono yako mwabudu Bwana.
ninakungoja Bwana, ninakungoja Bwana, ninakungoja Bwana,
Uliye Baba, oh, uniponye Bwana, uniponye, uniponye, oh, uniponye Bwana, uniponye, ninaomba,
uniponye Bwana, uniponye Bwana, uniponye Bwana, uniponye Bwana, uniponye Bwana, uniponye Bwana,
uniponye Bwana Yesu.
uniponye Bwana, uniponye Bwana, uniponye Bwana.
Shakata paragada baba, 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 shakata paragada baba. Somebody pray. Yes. Shabalagada baba, lakata paragada baba, shakata paragada baba, elakata paragada baba, shapa baba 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 baba, elakata paragada ba, shapa paragada baba, shalamante paragadia, elakata paragadaba, shalabaragadaba, erapato shakata paya, eviva la mantepa, shalagada baba baba, elakakata paragadaba, elakakata paragadaba, eshakakata parada, elakakata paragadaba, evapapapapapa, erakata paragadaba, eshapapapapa, elakata paragadaba, eshakata paragadaba. Yes, somebody pray. Yes, pray. Omba. Roho imeachiliwa. Roho imeachiliwa. Roho imeachiliwa, roho mpya. Kuna manabii nyumba hii. Kuna manabii nyumba hii. Kuna manabii.
Nyumba hii. Yes, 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 yes. Stolen destiny. Stolen destiny. Manabii anza kutabiri. Yes. Wanaanza kutabiri. Wanaanza kutabiri. Shakatatatatata. Manabii ndio hao. Manabii ndio hao. Stolen destiny. Roho imeachiliwa. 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 Yes, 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 yes. Roho imeachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Roho imeachiliwa. Yakatatatata. Rapa pa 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 pa. Shayada da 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 da. Kuna manabii nyumba hii. Kuna wachungaji nyumba hii. Kuna wachungaji nyumba hii. Kuna wachungaji nyumba hii. Kuna roho imeachiliwa. Kuna roho imeachiliwa. Kuna roho imeachiliwa. Shaka tatata. Shalaparadia. Rapa papa. Shakata palada. Pokea. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Yes. Oh yeah. Yes. Baba. Baba. Hii ndio wakati malaika anakujanga, anasaidia mtu. Baba, zunguka hiyo Jeriko kwa maneno ya kinywa chako. Kwa mara ya saba itabomoka. Yes. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu ndio hiyo. Kwa mara ya nne ndio hiyo.
Yes.
Kwa mara ya tano ndio hiyo. Kwa mara ya sita ndio hiyo. Kwa mara ya saba inabomoka. Yes. Baba yangu Baba, Baba yangu Baba, Baba yangu Baba,
Baba yangu Baba,
Baba yangu Baba,
Baba yangu Baba,
Baba yangu Baba,
Baba yangu Baba,
Baba yangu Baba,
Baba yangu Baba,
ninaomba unisaidie,
Baba yangu Baba,
ninaomba unitetee,
Baba yangu Baba,
ninaomba uniongoze.
Baba yangu Baba,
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 Baba yangu Baba.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu nimebariki watoto wako. Wasaidie wanapotoka hapa, wasije wakatoka hapa wakanungunika. Hiyo roho ambayo inashukanga inafanya watu wanungunike, nimeiondoa. Na ni katika jina la Yesu Kristo. Every attack inafuatanga watu wakati wametoka kuomba, nimeichomoa kwa maisha yao. Na ni katika jina la Yesu Kristo, wanapotoka hapa waende wafanikiwe. In Jesus name we pray. Pigia Bwana makofi mazuri. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus kama mtu amefanikiwa. Celebrate Jesus kama mtu ambaye amefanikiwa.
Tafuta sasa sadaka yako, dhabihu yako, something serious, uconnect na hiyo ibada ya kuombewa. Tafuta sadaka mzuri, tafuta sadaka mzuri as your sacrifice. Tafuta sadaka nzuri. Wewe ambao uko na fungu la 10 tithe, uko na fungu la 10 tithe, ama love offering, anything that you have. Leta tu hapa, leta tu hapa, leta tu hapa. There are some times when you want to, wakati unataka uchomoke kwa vita, you release a seed, you release a sacrifice for God to fight for you. You release a seed for God to fight for you. Kama umetoa, inua hiyo mikono yako juu. Kama umeshatoa, inua mikono yako juu. Nyosha hapa kwa madhabahu. Mwaka umeisha, Bwana Yesu.